Ndugu waandishi wa habari, leo tumewaita kwa jambo kubwa moja zuri, na kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wa Songwe tunayo heshima kubwa sana ya kulisema jambo hilo. Tukaona kwa umuhimu wa jambo hili sio vema tukakaa kimya, ni lazima tutoke tuseme na tushukuru juu ya jambo hili. Na jambo lenyewe kubwa zaidi ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa ya uamuzi wa kurejesha mikopo ya 10%. Mikopo hii urejeshwaji wake umekuwa ni jambo kubwa na la heri. Itakumbukwa Umoja wa Vijana chini ya mwenyekiti wake Kawaida umekuwa ukiongoza mapambano dhidi ya kuhakikisha kwamba fedha hii inarudi na vijana wanaanza kukopeshwa. Imekuwa ni fahari kwetu kuona sasa fedha hii imerejeshwa, Mheshimiwa Rais ameridhia kuirejesha fedha hii. Kwa hiyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tunamshukuru, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya jambo hili kubwa la urejeshaji wa fedha hizi. Ndugu waandishi wa habari, tutajiuliza maswali mengi sana. Miongoni mwa faida kubwa za fedha hizi, hususan 4% ya vijana kwenye mkoa wetu, fedha hizi zimesaidia kwa kiasi kikubwa kuwakwamua vijana kiuchumi. Songwe tuna halmashauri 5. Ukienda halmashauri ya wilaya ya Ileje, wako vijana ambao wameajiriwa na wamejiajiri kupitia mikopo midogo midogo ya halmashauri na wanafanya shughuli zao binafsi. Kwa hiyo mikopo hii ya halmashauri imekuwa ni sehemu ya kupunguza changamoto na tatizo la ajira kwa vijana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukienda Ileje kuna vikundi vya Amka, Faidika, Maendeleo, Mapinduzi. Hivi ni miongoni mwa vikundi ambavyo kwa pale Ileje viko na vikundi vingine vingi ambavyo serikali imevipatia mikopo kupitia halmashauri ya Ileje na vijana hawa wameweza kujiajiri na wanafanya shughuli zao. Ukienda kule Songwe kuna vikundi vya Umoja Kwetu ni Bora, Safiri Samara Group, Amani Brotherhood na vikundi vingi vya vijana. Hapa tunazungumza vikundi vya vijana vingi ambavyo vijana wameweza kupata fursa ya ajira. Lakini ukienda pale Tunduma kuna vikundi vya Kilima Hewa, waendesha pikipiki Sakasaka na waendesha pikipiki Mkombozi. Vikundi hivi vyote vimekuwa ni mfano bora wa vijana namna walivyopata fedha, wa vijana namna walivyoweza kupata fursa ya kuajirika. Pia ukija hapa Mbozi tuna vikundi vya bodaboda Igamba, Hasanga pamoja na Flag Group Msia. Ukienda haya maeneo yote, vijana wa Kitanzania bila kujali itikadi ya vyama wamepata fursa ya kupata hii mikopo. Sio hawa, ni zaidi ya vijana wengi. Kwa hiyo sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tunaona urejeshwaji wa mikopo ni fursa kubwa muhimu na ni jambo la kupongezwa sana ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amelifanya. Na kwa historia tu, Mheshimiwa Rais anatupenda sana vijana. Mheshimiwa Rais anaipenda sana Tanzania kwa ujumla wake. Manake ndiye mzalendo namba moja wa nchi yetu. Urejeshwaji wa mikopo hii, Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi katika jambo ambalo tunamshukuru na kumpongeza. Ameimarisha, ameboresha mfumo wa utolewaji wa mikopo. Tunaamini halmashauri hizi za mfano 10 ambazo zimeanza na baadaye zitakapomalizika halmashauri zote, sasa 4% inayohusu vijana itaenda kuwa sehemu ya kutatua changamoto za ajira nchini, itaenda kuwa sehemu ya kuwafanya vijana wapate kipato, lakini itaenda kuwa sehemu ya kuinua uchumi, lakini itaenda kuwa sehemu ya ujenzi wa Tanzania ya viwanda ya vijana kupitia viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tunaamini mfumo huu mpya ambao umeanza kwenye hizo halmashauri 10, sisi tunaupongeza na tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo ya mfumo huu mpya wa mikopo kwenye halmashauri hizi 10. Ndugu waandishi wa habari, jambo jingine, mkoa wetu wa Songwe umeendelea kufanya vizuri kwenye sekta hii au tasnia hii, ambapo katika kipindi cha mwaka 2022-2023 jumla ya vikundi vya vijana 43 kwenye mkoa wa Songwe vimepata jumla ya fedha shilingi milioni 727,275. Fedha hizi zote zimekwenda kwa vikundi 43 kwa mwaka 22-23 kwenye mkoa wetu. Fedha hizi ni nyingi, maana yake zimewakuta vijana kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji na kwenye halmashauri zetu kule chini. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wote pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuwasihi vijana wote wa mkoa wa Songwe waliokopeshwa fedha hizi wahakikishe pia wanafanya urejeshaji wa fedha hizi ili serikali iweze kuwakopesha vijana wengine. Lakini pindi mfumo utakapoanza wa ukopeshaji kwa halmashauri zote nchini, basi kila halmashauri iwe na fedha ya kutosha ya kuwakopesha vijana wengine. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwenye swala la mikopo, sisi leo tumeona ni lazima tutoe shukrani zetu za dhati za Mheshimiwa Rais. Urejeshaji wa mikopo hii, sisi UVCCM mkoa wa Songwe tunaamini ni sehemu ya suluhu ya utatuzi wa ajira, lakini pia ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Viko vikundi ambavyo vijana wamejiajiri. Nataka nitoe mfano kikundi kimoja kinaitwa Kazi Kunoga, kinafyatua tofali, kimepewa mtambo wa zaidi ya milioni 100 kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Songwe, jambo ambalo wale vijana badala ya kuhangaika kutembea na bahasha, leo wanafanya uzalishaji, wanaendesha shughuli zao, wanafanya majukumu yao, wanaendesha familia zao na wamewaajiri vijana wengine. Sisi kama UVCCM tunaona hii ni fursa kubwa, huu ni wema mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anatutendea. Kipekee kwenye swala la mikopo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kipekee tumshukuru sana kwa miradi mikubwa ambayo inawahusisha vijana. Mkoa wetu wa Songwe umekuwa na miradi mikubwa ambayo vijana wa mkoa wa Songwe wamekuwa ni sehemu ya manufaa makubwa ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Pale Tunduma kuna ujenzi wa soko la machinga. Watu wengi wanaojihusisha na machinga, ukiondoa makundi mengine, wengi wao ni vijana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa anazozifanya katika halmashauri ya mji wa Tunduma, kwa namna ambavyo ujenzi wa soko lile utakwenda kutatua changamoto kubwa ya vijana. Na sisi tunaamini machinga ni vijana wenzetu wanaopambana kwa njia moja ama nyingine, lakini Mheshimiwa Rais ameliona kundi hili na sasa ameamua kuwasaidia machinga kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya vijana hao wote wa bodaboda, machinga, bajaji na makundi mengine ambayo yanajumuisha vijana, tunamshukuru mno Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iko miradi mikubwa ambayo tunaamini kwa ufanyikaji wa miradi hii vijana watakwenda kupata fursa. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa vijana wenzangu wa mkoa wa Songwe kuomba fursa mbalimbali zinapojitokeza. Tunao ujenzi wa bandari kavu kwenye mkoa wetu. Mimi naamini vijana watashiriki aidha kwa nguvu kazi au kwa namna moja kupata fursa ya ajira. Miradi hii yote ameileta Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna ujenzi wa barabara za lami. Tunaamini vijana watapata fursa hata ya vibarua wataweza kuishi. Tunaamini iko miradi mingine mingi, hospitali za wilaya, majengo ya halmashauri na miradi mingine mingi mikubwa, ujenzi wa mashule. Ukienda kwenye mashule huko ujenzi ni mkubwa. Tunaamini huko vijana wetu wa mkoa wa Songwe watapata fursa kubwa sana ya kupata ajira. Tunaamini miradi hii yote ina mfungamano mkubwa sana na kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanaendelea kuwa mazuri. Mwisho, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tunaendelea kumuunga mkono kipekee mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.